Kenya imetangaza kujiunga na mpango wa kimataifa wa afya unaolenga kupunguza vifo vya watoto wachanga, hatua inayoweka kuwa taifa la kwanza barani
At 21 per thousand live births, and has been so for the past 15 or so years. And therefore, we need to be able to take a deep reflection to see how we need to do things differently to be able to move the needle towards the SDG targets.
Serikali imesema mpango huo utasaidia kuimarisha huduma za afya ya uzazi na malezi ya watoto wachanga.
Baby Initiative comes at the right time, and it provides a platform to align leadership, financing, innovation, and service delivery around a shared goal, ensuring that every baby, regardless of where he is born or she's born, has a fair chance to survive and thrive.
Mpango huo wa miaka 5 utakadiriwa kugharimu takriban shilingi bilioni 11 na utatekelezwa katika kaunti 12 zinazochangia karibu asilimia 50 ya vifo vya watoto wachanga nchini.
WHO has classified Kenya as among the country with the top highest mortality rate. Focusing on the maternal mortality rate, where Beitumal has started a pilot project in Wajir County by a capacity building in training doctors, nurses, and midwives on prevention and management of postpartum hemorrhage.
Hatua hiyo inatarajiwa kufungua njia ya upanuzi wa mpango huo katika maeneo mengi kote nchini. Mpango huo utaanza hivi karibuni kabla ya kuenezwa nchini. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, jina langu Wambui Munene.